Mimi ni kijana wa Kitanzania ambaye wazazi wangu ni watu wa Singida. Baba yangu ni alikuwa anafanya kazi Mbulu, askofu wa Mbulu KKKT pale, anaitwa Askofu Nsangazelu. Mamangu Mungu amrehemu marehemu pia, ni wote ni wenyeji wa Singida, lakini nilizaliwa Manyara, kijiji kinaitwa Endasaki. Nimesoma shule pale, nimesoma Dongobeshi, nimesoma Karatu, nimesoma UDOM pia, nimesoma UDSM, na nimesoma pia nje ya nchi, nimesoma Ujerumani, nimesoma South Africa, kozi mbalimbali kwa ajili ya kujiendeleza na namshukuru Mungu. Kifupi ni kijana wa Kitanzania kabisa na mwenyeji, mtu aliyeishi maisha ya kawaida kabisa. Yeah, kwenye coaching career of course nilikaa muda mrefu kuanza career yangu. Kwanza nilianza kama mwalimu, nimefundisha shule inaitwa Ndala Shinyanga, lakini nilifundisha miezi 3 kwa sababu nilikuwa sina interest sana na ualimu, nilikuwa na interest sana na mpira, sio? Kwa hiyo nilifundisha kidogo nikakimbia kidogo pale, kwa hiyo nikaingia kwenye mpira, nimefanya kazi JMK Park, Jakaya Kikwete Youth Park. Baada ya hapo TFF walinichukua kutoka pale, kwa hiyo nikaanza moja kwa moja TFF. Nimefanya kazi kwenye age group karibu zote za TFF wavulana pamoja na wasichana. Nimekuwa kocha wa fitness wa timu ya taifa kwa toka mwaka 2020 mpaka sasa, mpaka nafikiri AFCON ya mwisho nilikuwepo. Nimefanya kazi kwenye klabu ya Yanga kama fitness trainer kwa kipindi fulani. Nimefanya kazi kama kocha mkuu wa Simba Queens kwa muda mfupi, lakini pia nilipita kwenye fitness timu kubwa kwa siku chache pia.